Nakuletea matangazo kuhusu kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili, wasifu wake na jinsi anavyokumbukwa. Malkia Elizabeth wa Pili alitekeleza majukumu yake kwa heshima na hadhi na alituzwa kwa kuheshimiwa na kuhusudiwa. Mwandishi wa BBC wa masuala ya kifalme Nicholas Witchell ameangazia historia ya maisha ya malkia kama inavyowasilishwa na Caro Robi.
Hakuzaliwa kuwa malkia, japo amekuwa kiongozi mkuu Uingereza aliyeishi na kuongoza kwa muda mrefu zaidi. Kwa miongo mingi, kadri jamii ilivyobadilika, kimsingi Elizabeth wa Pili alibakia vile vile, na kwa wengi amekuwa alama ya uhakika wa umoja wa kitaifa. Yalikuwa maisha zaidi ya yote. Maisha hayo yaliongozwa na fikra ya uchapakazi, jambo ambalo lilitajwa kuwa sifa yake katika matangazo akiwa na umri wa miaka 21.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong. When peace comes, remember it will be for us, the children of today, to make the world of tomorrow a better and happier place. My sister is by my side, and we are both going to say good night to you. Come on, Margaret. Good night, children. Good night, and good luck to you all.
Elizabeth Alexandra Mary Windsor alizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1926. Wakati huo alikuwa mtoto wa kwanza wa mtoto wa pili wa kiume wa mfalme. Miaka 10 baadaye, maisha ya binti mfalme Elizabeth yalibadilika wakati babake mkubwa Mfalme Edward wa nane alipotelekeza kiti cha ufalme na kumwoa mtalaka raia wa Marekani Wallis Simpson. Kiti cha ufalme kikahamia kwa babake ambaye akawa Mfalme George wa sita. Miaka ya mwanzo ya utawala wa Mfalme George ilitawaliwa na vita vya pili vya dunia. Elizabeth alitarajiwa kutekeleza wajibu wake akiwa na mdogo wake Margaret. Elizabeth alitangaza ujumbe kwa watoto waliookolewa katika mataifa nje.
Thousands upon thousands of people gathered to share this historic day with the King and Queen.
Mei mwaka 1945, wakati umati wa watu ulipokusanyika nje ya kasri la Buckingham kusherehekea kumalizika kwa vita barani Ulaya, binti mfalme Elizabeth alichomoka na kutoka nje kujionea hali ilivyokuwa.
We cheered the King and Queen on the balcony and then walked miles through the streets. I remember lines of unknown people linking arms and walking down Whitehall. All of us just swept along on a tide of happiness and relief. I think it was one of the most memorable nights of my life.
Mwanzoni mwa mzozo, binti mfalme Elizabeth alikuwa yupo katika uhusiano wa kimapenzi na Luteni Philip Mountbatten. Alikuwa ni mwana mfalme wa Ugiriki japo mwenye asili ya Denmark, ambaye alikuwa akihudumu katika jeshi la wanamaji la Uingereza. Uhusiano uliimarika taratibu. Ndoa yao iliyofanyika Novemba 1947 ilielezwa na Waziri Mkuu Winston Churchill kuwa ni mwangaza wa rangi katika mazingira ya Uingereza baada ya vita.
And as the wedding march peals out gaily through the abbey,
Miaka ya mwanzo ya maisha yao ya ndoa ilikuwa si ya shughuli nyingi, lakini hali hiyo ilibadilika bila kutarajiwa mwaka 1952. Babake alifariki wakati Elizabeth akiwa nchini Kenya. Kutawazwa kwake kwa malkia mwaka uliofuata kulitazamwa na mamilioni ya watu. Alikalia kiti cha umalikia katika kipindi cha mabadiliko mazito. Uingereza ilikuwa inaondokana na athari za vita vya pili vya dunia. Himaya ambayo wazee wake waliitawala ilikuwa inapotea na badala yake kuja Jumuiya ya Madola. Nchini Uingereza katika miaka ya 90, kadri jamii ilivyobadilika, mtizamo wa umma juu ya ufalme ulibadilika pia. Ili kukabiliana na hali ya kuonekana kama taasisi iliyo mbali na watu, malkia alishawishiwa, akiwemo mume wake, kuruhusu kamera za runinga kumwonyesha yeye na familia yake, kwani kufikia wakati huo alikuwa na watoto wanne. Filamu itwayo Royal Family, yani familia ya kifalme, ilibadilisha hali hiyo. Sehemu mojawapo ya filamu hiyo, malkia na familia yake walipigwa picha wakiwa kwenye mazungumzo juu ya mmoja wa wageni wake.